KTN News.
Ni kupeleke Afrika Kusini ambako foleni ndefu zimeshuhudiwa nje ya maduka na vituo vya petroli katika mji wa Durban nchini Afrika Kusini baada ya siku kadhaa za maandamano na vurugu ambazo zimesababishwa kufungwa jela kwa aliyekuwa rais wa taifa hilo Jacob Zuma. Maafisa wa zimamoto wamekuwa wakifanya kazi ya kusafisha mitaa na ya miji hiyo, huku maandamano yakiripotiwa kuendelea katika eneo la Northern Cape na vilevile mji wa Mpumalanga. Ili kufahamu matukio nchini Afrika ya Kusini, moja kwa moja tunajiunga na mwandishi wa habari wa kujitegemea Saul Bichwa. Bila shaka Saul, unanipata vyema kabisa. Labda utuelezee hivi sasa uko wapi na hali ikoje kuhusiana na maandamano na vilevile vurugu nchini Afrika ya Kusini?
Huku bado shughuli za kiuchumi zimesimama, hususan katika miji ya Durban pamoja na Johannesburg pamoja na hapa Pietermaritzburg. Bado vikosi vinaonekana vikirandaranda mitaani kujaribu kudhibiti hali na bado watu wanajitokeza barabarani kwenye maandamano.
Pia kuna watu ambao wamepoteza maisha yao. Je, hili serikali ya Afrika ya Kusini imeweza kuthibitisha?
Ni kweli serikali ya Afrika Kusini imethibitisha sasa kwamba watu zaidi ya 72 tayari wamepoteza maisha yao na wengine kama 1,000 na ushehe tayari wametiwa korokoroni.
Kuhusiana na maafisa wenyewe ambao wako ange, tunafahamu katika baadhi ya miji ambao pia kuna hatari ya kuzuka kwa maandamano na vilevile uvamizi wa maduka na kuiba. Tunasikia pia kuna uwezekano wa jeshi likatumwa. Hebu tuthibitishie taarifa hizi.
Ni kweli kwamba sasa tayari katika miji ya Durban, Pietermaritzburg pamoja na Johannesburg vikosi vya ulinzi vya jeshi la South Africa tayari vimewekwa mtaani ili kuweza kusaidia jeshi la polisi kutekeleza majukumu yake. Lakini pia katika miji mingine tayari kumetolewa taarifa kwamba vikosi vya usalama vinatakiwa tena kusambazwa katika miji mingine kama Cape Town pamoja na Pretoria ili kuweza kuimarisha usalama zaidi.
Na mwisho kabisa, kuhusiana na hatma ya aliyekuwa Rais Jacob Zuma, yukoje hivi sasa? Bado anaendelea kuzuiliwa?
Ndiyo, Jacob Zuma bado yuko gerezani na bado kesi yake ya rufaa inasikilizwa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba labda mwishoni mwa wiki hii tunaweza tukasikiliza tukapata matokeo ya hukumu ya kesi hiyo ya rufaa.
Asante sana Saul kwa taarifa hiyo ambayo umeweza kututhibitia kutoka Afrika ya Kusini kuhusiana na vurugu ambazo zimekuwa zikiendelea kuanzia kukamatwa kwa aliyekuwa rais wa taifa hilo Jacob Zuma. Mtazamaji, tukirejea hapa nchini tuelekee maeneo ya Kiambaa, kaunti ya Kiambu, ambako wapiga kura wanajiandaa kuelekea katika vituo vya kupigia kura katika eneo bunge la Kiambaa na wadi.